Kuvamiwa kama hivi nafanya interview nikapigwa, so wakati bado hata sija maarufu sijulikani. We? Kibuti kilikuwa kikubwa sana. Yaani wanaume wanaoongoza kwa kutongozwa na wanawake, mimi ni namba moja. Hivi ni pakubwa, ni padogo, ni panene, ni pembamba, ni parefu. Wanajiuliza maswali mengi sana. Najikanyaga kama yupo ambaye ananichana, anichane, lakini hakikisha nisiyajue ya kwake.
Hello ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chetu pendwa cha kabisa cha Harakati za Kitaa. Hii ni Vijana Power TV. Leo tuko na superstar makini sana, yaani tutakuja kusikiliza mambo mawili matatu kupitia yeye na kujifunza mambo mengine ambayo yanahusiana kuhusiana na masuala ya vijana na changamoto za wasanii, mambo kadha wa kadha. Usisahau kulike, kushare na kucomment ili muweze kupata update tofauti tofauti. Ciao.
Vijana Power.
Hey bro, mambo?
Cool, mambo ni aje?
Fresh, naona yani damu moto.
Damu imechangamka, si unajua? Si wazee wa mawe, always damu inatakiwa ichangamke.
Na mimi nimeona. Unaitwa nani kaka?
Mimi Shabani almaarufu Mr Pimbi.
Mr Pimbi, nakusikiaga sana katika harakati zako. Yaani we jembe uogopeki kutoa madongo yani.
Sasa kwa nini uogope? Mungu amekupa kipawa, Mungu amekupa kipaji. Mungu anapokupa kipaji, hutakiwi kuwa muoga kukitumia. Umeelewa? Mfano mzuri, mfuatilie hayati rais wetu mpendwa kabisa John Pombe Magufuli. Alikuwa sio muoga. Alikuwa anaenda hivi ananyoka. Yaani upende usipende yeye ananyoka. So, na mimi napenda kupita kule anakopita rais wetu mpendwa hayati.
Kwa hiyo tuseme ni role model wako.
Yaani role model wangu mkubwa sana kwa sababu yeye alikuwa haogopi kusema ukweli. Yaani chochote mtu yoyote hata msema ukweli. Ndivyo ilivyo na mimi Mr Pimbi, siogopi kusema ukweli mtu yoyote, hata awe jitu la miraba minne, mimi nitaongea tu ukweli.
Hivi ilishawahi kukuletea matatizo katika hiyo hali?
Nishawahi kuvamiwa kama hivi nafanya interview nikapigwa, lakini nishawahi kushikwa nikawekwa selo, nikakaa kama siku moja nikacholewa. Changamoto ni nyingi, wakati mwingine unapita sehemu watu wanazomea huyo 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 huyo.
Kwa hiyo hujakataga tamaa kabisa yani.
Hamna, kwa nini nikate tamaa? Siwezi kukata tamaa kwa sababu ni kipaji na mimi napaswa nikitumie kipaji changu. Kuna wasanii wengi sana wanapata elimu kupitia mimi. Kuna wasanii wengi sana sasa hivi hawaingii mikataba ya kiholela kwa sababu ya elimu ninayowapa mimi. Lakini kuna vitu jamii haivifahamu ambavyo vinawazunguka wasanii wakubwa. Hawajui ukweli, hawajui chimbuko. Kwa kupitia mimi watu wanafahamu. Kwa hiyo mimi natoa elimu kwa jamii.
Kwa ilishawahi kutokea kwamba ukamsimamia labda msanii fulani, maana inasemekana kwamba wewe huko kwenye mstari ule unaoeleweka katika sanaa na ni mtu ambaye umenyoka sana, tuseme tu kiufupi ni mtu mwenye roho safi. Je, ilishawahi kutokea msanii wowote yeyote akahitaji support kutoka kwako?
Wanahitaji wengi sana. Mimi huwa sina namna ya kumsupport msanii yoyote zaidi ya mitandao yangu ya kijamii. Ina fan base kubwa sana, Instagram, TikTok na kwingine kokote. Kwa hiyo mtu akihitaji support naweza nikashare kazi yake katika mitandao yangu ya kijamii, lakini sio kumsimamia msanii, kwa sababu kumsimamia msanii sio kujua mziki. Yani kama hivi mimi ninavyochambua mziki vizuri, ninavyowachambua wanamuziki vizuri, haimaanishi naweza nikamsimamia msanii na nikamfikisha katika ndoto zake. Hicho ni kipaji kingine cha mtu mwingine. Kwa hiyo siwezi kufanya kitu ambacho mimi najua sina kipaji nacho.
Okay, na pia ningependa kufahamu kwa maisha yako ya kawaida kuhusu familia na nini, kwamba kwanza wewe una watoto wangapi?
Na watoto watatu, wa kiume wawili na wa kike mmoja. Yeah.
Wafupi hivyo hivyo?
Watoto wangu warefu, warefu. Tena wa kwanza ananipita babake. Ananipita, na ukitaka kugombana naye mtoto wangu basi akusikie unanichokoza mimi babake, kutokana na hali ya kimo nilicho nacho. Ujue siku hiyo mziki utakuwa mkubwa.
Inaonekana wewe ni baba mzuri sana mpaka inatokea hivyo eh?
Mimi napenda watoto wangu, napenda watoto wangu wadeki na nawapenda watoto wangu, kwa hiyo ni baba mzuri.
Hivi kabla ya kuwa na familia, kuwa na mke, ulishapata changamoto yoyote ya kukutana na useme kwamba hapa nimekutana na huyu mdada nahitaji nianze naye maisha, yani changamoto kama hivyo, au tuseme mama yoyo alipokeaje hilo swala kulingana na kimo? Unajua saa nyingine wadada wengi wanachaguaga kimo cha mtu eh?
Umeuliza swali zuri sana ambalo huwa siulizwi sana kwenye interview nyingi. Labda nikwambie tu, mwanzo wakati bado hata sija maarufu sijulikani. Kibuti kilikuwa kikubwa sana. Kibuti, yani kwanza ukitongoza demu anakuona kama hauko serious. Jamani, hebu jaribu kuwa serious basi unaboreka kwenye moyo. Mea jaribu kuwa serious unachanganyikiwa. Lakini namshukuru Mungu, baada ya kupata umaarufu hakuna anayesema Meya jaribu kuwa serious. Na naweza nikakwambia na usiamini, mimi katika wanaume duniani wanaoongoza sana kwa kutongozwa na wanawake, mimi namba moja.
Kabisa yani.
Duniani wanaume wanaoongoza kwa kutongozwa na wanawake, mimi namba moja.
Wewe unafikiri ni kwa nini na kwa hivyo?
Very good, umeuliza swali zuri sana. Wanawake wengi kwanza wanataka kujua maumbile ya Mr. Pimbi yakoje. Maumbile yale sehemu zile ambayo ndio ina produce watoto. Watu wengi wanataka kujua maumbile ya Mr. Pimbi yakoje, ni makubwa, ni madogo, ni marefu, ni manene, ni membamba. Kuna wengi wanajaji huyu bana kutokana na huyu jinsi alivyo, basi hata kule yuko hivyo hivyo. Na mwingine anajiuliza maswali. Si mimi sinakutana nao, ndio maana nakwambia. Sababu ukishakutana nao ukiwapa show wakivurugwa akili ndio wanafunguka ukweli. Kwa hiyo wanawake wengine wanakuja kabisa anajiuliza hivi hivi Pimbi kweli anaweza akapiga show kweli kweli, yani mimi mpaka nikasema nimeridhika. Yaani Pimbi anaweza akakata kiu yangu. Wapo wengi sana. Wewe mwenyewe unajiuliza hilo swali, uongo kweli?
Kweli.
Sasa kwa hiyo wanawake wengi wanajiuliza maswali hayo. Sasa kutokana na kujiuliza maswali kama hayo, huwa wanataka kujaribu kuonja. Huwa wanataka kuonja kwamba ngoja mimi nijaribu nione anaweza kweli huyu akaniridhisha kabisa, akanifikisha kabisa. Umeelewa? Na wengine hivi ni pakubwa, ni padogo, ni panene, ni pembamba, ni parefu. Wanajiuliza maswali mengi sana.
Okay, tukiachana nayo hapo sasa ni kujiuliza sasa wadada wenyewe kwamba watapataje jibu. Sasa ni wewe na wao
Mpaka washuhudie. Huwezi kupata hilo jibu. Hilo jibu Mungu aliweka siri kidogo mpaka ushuhudie.
Kwa kweli. Okay, tukiachana na mambo hayo na vipi kuhusu zile harakati zako za sanaa kipindi unaanza sanaa? Unajua kutoka kwenye sanaa ni ngumu sana eh? So kipindi wakati una hustle, wewe ulipitia njia gani mpaka kufika hapo ulipo?
Mimi sikusumbuka sana kwenye sanaa ya uigizaji, sikusumbuka, niseme ukweli. Nilisumbuka kidogo sana, na moja ya vitu ambavyo vilinisaidia mimi nisisumbuke, kwanza ni kipaji changu. Lakini ukiachilia mbali kipaji changu, kitu kingine kilichonisaidia mimi ni muonekano wangu. Yaani muonekano wangu mimi unanibeba. To be honest, nikipita hata kama sio maarufu, imagine apite tu mtu mfupi ambaye sio maarufu, ana kimo sawa na mimi, wote tutageuka tutamwangalia. Uongo kweli? Hata mimi mwenyewe mfupi nitageuka kumwangalia mfupi mwenzangu. Yule mimi nimemzidi kidogo yule. Uongo kweli?
Kweli.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vilinisaidia mimi kupenya kwa urahisi kwenye sanaa. Lazima ukubali na kipaji nilicho nacho ni kikubwa. Kwa hiyo mimi sikupata changamoto kubwa sana kwenye sanaa. Sikupata. Na kitu kingine ambacho kinisaidia zaidi kwenye sanaa, mimi nimezaliwa nimemkuta babangu anafanya sanaa ya uigizaji. Kwa hiyo nimelelewa kwenye sanaa ya uigizaji, nimekulia kwenye sanaa ya uigizaji. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana havikunipa shida.
Okay, Mr. Pimbi. Je, hujawahi kujutia hilo jina ambao unakuita Mr. Pimbi, au pengine ulishawahi kupewa nickname ambayo wewe hukuwahi kuipenda kwa sababu ya umbile lako?
Manickname ni mengi. Kuna watu walikuwa wananiita Sidiko. Unajua mbegu zile za Sidiko zile? Akikuona tu kwa mbali unasikia tena anaongea na mwenzie, unasikia Sidiko ile inapita. Sidiko ile inapita. Kwa hiyo kejeli zilikuwa ni nyingi. Walikuwa hawatanii, wanasema kwa kejeli. Mwingine atakwambia hivyo. Kila mtu, yaani unajua kila mtu anakuwa na jina lake. Mwingine atakuita Ndunje, mwingine atakuita hivi. Kila mtu anakuita jina analojisikia. Ile mimi ilikuwa inaniuzi sana. Sana sana.
Sasa nikasema hawa nawafungaje mdomo? Ili niwafunge mdomo mimi lazima niwe maarufu. Lakini mbali na maarufu lazima nikamate hela. Unajua duniani hakuna heshima kubwa kama hela. Kwa hiyo nikaanza kufanya jitihada sasa. Namshukuru Mungu ni maarufu. Sina hela nyingi kama zao wengine, lakini ninazo ambazo zinatosha watu wale nyumbani wavae na nini, na mimi mwenyewe nile nivae na vitu vingine vidogo vidogo, kitu ambacho kinaleta heshima kwangu.
Okay, nashukuru sana Mr. Pimbi.
Vijana Power.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Ndani ya Vijana Power sasa mwanangu kuna la duniani. Na humu ndani ya Vijana Power na mimi nimo. Na mimi pia kijana.
Baba, umejua kunifurahisha.
Agizia soda baridi na kuja kukulipia. Ukiwa unaangalia Vijana Power TV.
Mimi ni Joel Lwaga na unatazama Vijana Power.
Power, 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 Vijana Power TV.
Is Mr. Pimbi right here, mzee wa busara, mzee wa fact, kwa update story, trending news.
Unapata na mambo kingwendu. Hello hello ila baby nango. Yeah.
Make sure unafuatilia Vijana Power TV. Utakuwa umetisha sana.
Wala usiache kusubscribe,
like and share.
Pata la dunia. Na vile vile usisahau kubonyeza kile kikengele pale nje.
Amen, amen. Wa support. Amen.
Vijana Power.